Rais wa Marekani Donald Trump anatarajiwa kutangaza kujitoa katika makubaliano ya kimataifa ya mpango wa nyuklia yaliyofikiwa baina ya Irani na mataifa sita yenye nguvu duniani. Trump pia atawasilisha mkakati wake kuhusu Iran. Israeli imeungana na Marekani kujiondoa shirika la Umoja wa Mataifa la elimu na utamaduni UNESCO, ikieleza kwamba shirika hilo linaiandama Israeli. Nchi zote mbili zimesitisha michango yake kwa UNESCO kwa muda sasa. Wafuasi wa upinzani nchini Kenya wameendeleza maandamano katika miji mikubwa ya Nairobi, Kisumu na Mombasa kutaka mageuzi katika tume ya uchaguzi. Ripoti zinasema polisi wametumia mabomu ya kutoa machozi kuwatawanya. Kaimu waziri wa mambo ya ndani Fred Matiang'i jana alipiga marufuku maandamano hayo.
For the time being, we will not.
Watu 54 wamefariki nchini Vietnam kutokana na mafuriko huku wengine 34 hawajulikani walipo. Nyumba zaidi ya 30,000 zimeharibiwa vibaya. Miundombinu muhimu, mazao na wanyama navyo vimeathirika. Idadi ya vifo vilivyotokana na moto mjini California, Marekani imefikia 31. Kikosi cha zimamoto kinajaribu kupambana ili kuzuia moto kuenea zaidi, lakini upepo mkali na hali ya ukavu vinazuia moto huo kudhibitiwa.